Tuendelee na taarifa zetu. Zaidi ya familia 90 katika kaunti ndogo ya Baringo ya Kati zinaishi kwa hofu baada ya nyufa kubwa kutokea katika ardhi yao. Na katika kijiji cha Sigowo, familia 60 zimehama makazi yao baada ya nyufa kubwa kuonekana na kusababisha hatari ya maporomoko ya udongo na kuziba barabara na mashamba. Nyufa hizo zimesababisha uharibifu mkubwa kwa nyumba na kuacha wakazi na wasiwasi. Na katika kijiji cha Magan katika lokesheni ya Ngetmoi, familia zingine 34 zimeyakimbia makazi yao na kwa sasa zimekita kambi katika shule ya msingi ya Kabar Barma baada ya kijiji hicho kuathiriwa na maporomoko. Wiki chache zilizopita, familia moja iliwapoteza wapendwa wanne kutokana na mmomonyoko wa ardhi.
Wiki 2.5 ambayo imepita, tumepata matatizo ya ardhi kuingia chini na kuonyesha mianya kubwa sana.
Ilianzia kitu kama laini. Tukiamka asubuhi inaanza kusonga songa na hatujui ni nini inaendelea.
Ningeomba wakaaji wa hii sehemu hii wakuwe vigilant sana, na kama kuna more landslides wajaribu kuhama hapa waende hata kwa relatives.